Mimi naitwa Joan Tanesa, ni meneja wa mawasiliano wa shirika la hifadhi ya mazingira duniani WWF kwa ofisi ya Tanzania. Leo hii tunazungumza na waandishi wa habari na muhimu ni katika kuangazia siku ya Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa tatu. Siku hii ni siku ambayo WWF kwa kushirikiana na wadau wengine wa mazingira tunaadhimisha siku ya Earth Hour. Kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema ni saa ya dunia ama wasaa wa dunia. Tumeamua kutumia zaidi vyombo vya habari leo hii na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa sababu kama mnavyojua kwamba kuna janga la Corona na kwa hivyo shughuli za mikusanyiko haziruhusiwi hapa nchini kwa ajili ya usalama wetu. Tulikuwa tumeandaa kuwa na shughuli kubwa kama ambavyo tunafanya kawaida kila mwaka, lakini mwaka huu hatutakuwa na shughuli hizo ambazo tulikuwa tumeziandaa, na badala yake tutatumia vyombo vya habari na tutatumia mitandao ya kijamii zaidi kuweza kufikisha ujumbe huu. Niongee kuhusu Earth Hour ni nini, labda na historia yake kwa ufupi. WWF walianza kuadhimisha shughuli hii ya Earth Hour mwaka 2007 na ilianza kwa wenzetu wa Australia katika mji wa Sydney. Na lengo kubwa ni kuhamasisha ama kusaidia kupeleka ujumbe na kuwafanya wananchi waweze kushiriki japo kidogo, kurudisha kwenye dunia ama mazingira, lakini pia kuweza kujadiliana na kukubaliana ni namna gani wanaweza wakashiriki kama wananchi katika kuhifadhi mazingira na katika kuhakikisha kwamba dunia inarejea katika hali yake ya uasili, kwa sababu kama mnavyojua kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo kwa wenzetu kule Sydney, baada ya kujadiliana wao wakaona kwamba wawe na walau dakika 60 za kuweza kuwa na giza, kwa maana kwamba wazime umeme kabisa, wapunguze matumizi ya umeme kwa dakika 60, na wakakubaliana kwamba watafanya zoezi hili saa mbili na nusu mpaka saa tatu na nusu usiku. Kama mnavyojua umeme unazalishwa zaidi kwa kutumia maji, yani hydropower. Kwa hiyo wakaona kwamba kama hawatatumia umeme kwa saa nzima, basi itasaidia kupunguza matumizi ya maji na hivyo itasaidia katika japo kidogo katika kulinda mito ambako ndiko umeme unakozalishwa. Na wakaanza kwa kutumia alama hii ambayo iko nyuma yangu hapo 60, na wakati huo kulikuwa hakuna hii alama ya kujumlisha. Na ni kwa nini waliamua kufanya hivyo? Kwa sababu ya zile dakika 60, saa mbili na nusu mpaka saa tatu na nusu usiku. Lakini baada ya hapo mwitikio ulikuwa mzuri, lakini wadau wakaona tunahitaji kufanya zaidi, dakika 60 peke yake hazitoshi. Kwa hiyo wakakubaliana tuongeze hiyo kujumlisha kwa maana ya 60 na zaidi ya 60 baada ya lile lisali moja la giza, lakini tufanye zaidi. Kwa hiyo wakakubaliana kuongeza, na tangu wakati huo alama ya Earth Hour ikawa ni 60 kujumlisha. Baada ya Sydney, nchi nyingine duniani mbalimbali zilipokea na hatimaye ujumbe huu ukawa umefika mpaka barani Afrika. Lakini ilivyokuja kwa Afrika, watu na wadau mbalimbali walivyojadili wakaona kwamba kuzima taa peke yake kwa Afrika, taa za umeme, haimaanishi kitu. Kwanza, kwa sababu kwanza ni watu wachache sana ambao wanapata huduma ya umeme barani Afrika. Kwa hiyo wakaona badala ya kusema tuzime umeme kwa saa moja, basi tufanye shughuli nyingine ambazo zitasaidia kurejesha dunia katika hali yake ya uasili. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba tutakuwa tunafanya shughuli mbalimbali za kimazingira. Mojawapo ikiwa ni kuhamasisha watu wapunguze matumizi ya kuni pamoja na mkaa, kwa maana kwamba kutambulisha nishati nyingine mbadala ikiwa ni pamoja na biomass, lakini pia ikiwa ni pamoja na kutumia majiko sanifu na majiko banifu. Kama unavyojua huwezi kusema watu tuache kabisa kutumia kuni ama tuache kabisa kutumia mkaa. Kwa hiyo basi tutumie hata majiko haya ambayo yanasaidia kidogo katika kupunguza. Kama unavyojua majiko haya yanatumia kuni kidogo, yanatumia mkaa kidogo. Lakini vile vile tukakubaliana kwamba tusaidie kuhamasisha pia matumizi ya nishati ya jua. Kama unavyojua jua Afrika ni kitu ambacho kipo tu kila siku kwa muda mrefu, kwa mwaka mzima. Kwa hiyo basi badala ya kutumia umeme wa maji na nishati nyingine, basi tuhamasishe zaidi pia kutumia umeme wa kutumia jua. Kwa hivyo hivi ndivyo vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika Afrika, lakini pia na kutoa elimu na kuwafanya watu wengi zaidi waweze kujua na kushiriki katika zoezi hili muhimu. Na sikusema mwanzoni, lakini zoezi hili ndio zoezi kubwa kabisa la mazingira, ndio shughuli kubwa kabisa ya mazingira ambayo inafanywa na wananchi wenyewe.
Kwa hiyo sio ya Umoja wa Mataifa na sio ya serikali ya nchi yoyote, lakini ni wanajamii wenyewe ndio ambao wanasimamia zoezi hili la Earth Hour. Kwa hapa Tanzania tumekuwa na miaka kadhaa ya kusherehekea siku ya Earth Hour ambayo inasherehekewa kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa tatu. Na mwaka huu tunafanya tarehe 28 siku ya Jumamosi. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano, lakini vile vile tumefanya kazi kwa ukaribu sana na TFS ambao kama mnavyojua ndio wanaosimamia zoezi zima la upandaji wa miti nchi nzima, lakini vile vile tumefanya kazi na hizi halmashauri za wilaya ambazo tunakwenda kufanya shughuli zetu, ikiwa ni pamoja na Kisarawe, ni pamoja na Mkuranga, lakini vile vile pale Kilwa na pamoja na wilaya ya wakati huo ikiwa Mwanza, lakini kwa sasa ni wilaya ya Ilemela pamoja na wenzetu wa kule Iringa. Kwa mwaka huu sasa wa 2020, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunajiandaa na tuna wadau wenzetu ambao ni Vodacom Foundation Tanzania ambao tumeanza nao mradi wa kukijanisha Dodoma tangu mwezi wa 10 mwaka jana, ambapo tulipanga kupanda miti ipatayo 70,000 mpaka kuja kufikia mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo wakati huu wa Earth Hour tulikuwa tunatakiwa kwenda pale Dodoma kuweza kukamilisha miti yetu 70,000 tuliopanga kupanda Dodoma, na hii ni katika jitihada za kuunga mkono serikali za kukijanisha Dodoma na kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa safi. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kabisa, kutokana na tishio la maambukizi ya Corona, shughuli yetu ya kupanda miti kule Dodoma tumeahirisha. Tutaifanya baadaye, shida hii itakapotulia na kuisha kabisa, basi tutakwenda kupanda miti hiyo. Lakini mpaka sasa tayari tumepanda miti zaidi ya 35,000. Kwa hiyo tunatakiwa tu kwenda kumalizia ile iliyosalia. Na hayo ndio ambayo tulipanga kufanya kwa mwaka huu, kwa maana kwamba kupanda miti kufikia 70,000 itakapofika mwezi wa 3 wakati tunaadhimisha Earth Hour. Lakini sasa kwa bahati mbaya hatutafanya hivyo. Lakini pia basi tumeona tusififie moyo, lakini pia tuendelee kuhamasisha wananchi kwamba jukumu la kuhifadhi mazingira, jukumu la kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa kama inavyotakiwa kuwa, sio la serikali, sio la Umoja wa Mataifa, wala sio la wizara, wala sio la halmashauri, lakini ni jukumu la kila mwananchi. Na tulipanga kwamba tunataka kufikisha ujumbe huu wa uhifadhi wa mazingira kwa watu wapatao bilioni 1 itakapofika mwishoni mwa mwaka huu wa 2020. Na hii bilioni 1 ni kwa dunia nzima, na kama mnavyojua kwamba mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa muhimu sana kwa mazingira. Na ili kuweza kufikisha ujumbe huu kwa viongozi wetu, WWF pamoja na wadau wengine tumeandaa mahali ambapo tunasema unaweza ukapiga kura yako na ukamwambia kiongozi wako kwamba ni kitu gani katika uhifadhi wa mazingira unataka kifanyike, kwamba unaweza kusign petition na wewe pia ukapledge kwamba ni kitu gani ambacho unataka kifanyike, lakini pia ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakifanya. Na ili uweze kupiga kura yako, unaweza ukaenda kwa www.panda.org/voice, www.panda.org/voice, voice ile ya sauti kwa Kiingereza, yani VOICE. Basi hapo tunakusanya mawazo ya wananchi kutoka dunia nzima na tunategemea kuyawasilisha itakapofika kipindi cha mikutano huo, kuanzia mkutano wa kwanza ambao utafanyika Septemba wa Umoja wa Mataifa, lakini mkutano wa pili ambao utafanyika Oktoba, pamoja na watatu muhimu ambao utafanyika Disemba mwaka huu wa 2020.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.